Hatimaye safari iliyotimia miaka mitatu wakiwa na wekundu Msimbazi Simba Sports Club, mwamba Sadio Kanoute, wao wanamuita Putin. Kiungo huyo wa klabu ya Simba Sadio Kanoute ameomba kuondoka katika klabu hiyo. Kanoute amebakiza mkataba wa mwaka mmoja katika klabu ya Simba Sports Club, lakini mazungumzo yanaendelea hivi sasa ni baada ya viongozi kupokea ombi la Sadio Kanoute kuomba kuondoka ndani ya Simba Sports Club. Viongozi wa Simba wamegawanyika, wapo wanaotaka abaki na wengine wanataka klabuni hapo imkubalie ili aweze kuondoka Sadio Kanoute almaarufu kama Putin. Sadio Kanoute alisajiliwa na klabu ya Simba mwaka 2021 kutoka katika klabu ya Al Ahly Benghazi ya nchini Libya, na sasa wekundu Msimbazi wanaona ni wakati sahihi aidha wa kumbakisha ama kuondoka. Lakini Sadio Kanoute Putin ye mwenyewe amewasilisha ombi kwa uongozi wa klabu ya Simba ili waweze kumruhusu aweze kuondoka na kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine, au huenda akawa amepata dili kubwa sehemu nyingine au malisho mazuri zaidi ya yale ambayo anayapata Simba Sports Club. Kumbuka ni mchezaji ambaye toka amejiunga na Simba Sports Club hajawahi kunyanyua kwapa, kwa maana hajawahi kuchukua kombe la ligi kuu zaidi ya ngao ya jamii na kombe la Muungano. Sasa Sadio Kanoute, kumbuka ni kiungo mkabaji, ana roho ngumu kweli kweli. Sadio Kanoute Putin hajawahi kucheka uwanjani. Kama una picha uliwahi kumuona Sadio Kanoute akicheka uwanjani, basi tuambie au tutumie na sisi tuione. Lakini ni miongoni mwa viungo ambao wanakaba, lakini pia wako serious zaidi uwanjani, na amepata mafanikio kwenye Simba akicheza michuano ya kimataifa hadi robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia sasa ni wakati anaona wa kupumzika ndani ya Simba Sports Club, lakini maamuzi yatabaki kwa viongozi, wamkubalia aondoke au asakate kabumbu ndani ya Simba kwa mkataba wa mwaka mmoja uliosalia, kisha baada ya hapo basi wampe go ahead aende pale anapostahili kwenda kucheza for the next season. Kumbuka mambo Lusaka, Clatous Chota Chama, deal down kwa Young Africans.